Na Kithure Kindiki.
Garissa hoye! Hamjambo? Salamu alaikum. Mumekaribisha sisi huku kwenu. Sisi tumetembea huku kwenu kwa sababu huyu mheshimiwa Deko ni rafiki yetu sana, na alituambia kuna wakati kina mama walipata ile mkasa, tukasema itakuwa vizuri kufika kusaidiana na nyinyi, sababu nyinyi ni marafiki zetu wa zamani. Si nyinyi ni watu ya Bogol kama sisi, na tumefanya siasa miaka mingi tukiongozwa na waziri wetu Duale. Yeye ametushika na ametufundisha kazi kule bungeni wakiwa pamoja na Deputy President hapa. Sisi tumejifunza kazi pale bungeni kutoka mikononi mwao, na ndio maana Mwenyezi Mungu amewainua na sasa sisi tunafuata kwa miguu yao. Watu wa Garissa tumefika hapa kwa furaha sana. Ile jambo tu imenileta ni kuhakikisha kwamba kama vile tulivyoahidi wakati wa kampeni kwamba aliye chini mpaka ainuliwe apande juu. Yaani ilikuwa inajulikana bottom up. Na tumeambiwa wale walipata mkasa ni kina mama na wanabiashara wale wadogo wadogo. Kwa hivyo tumekuja hapa kupatia hao support kwa sababu nyinyi ni watu wa timu yetu. Jambo moja peke yake ningependa kusema, Mheshimiwa Deputy President, niko naye, niko na moja. Oh, hii ni ya township. Mnapea mtu mbili. Oh, hii ni ya hapa. Okay. Oh, nilikuwa nimefikiri ni wanapeana maneno ingine mbili mbili. Haya. So nilikuwa nasema jana nimekasirishwa sana. Kuna mwenda wazimu mwingine tulifukuza kwa kazi na sasa kichwa imeharibika zaidi. Ati jana anasema tangu rais aondoe ile maneno ya vetting ati nchi ya Kenya imekosa ladha. Wacha nikuambie wewe wazimu kutoka Wamunyoro, kama kuna mtu amekosesha Kenya ladha ni wewe na hiyo ukabila yako, wewe na hiyo ubaguzi yako, wewe na hiyo wizi yako ndio imeharibia Kenya ladha. Wakenya wengine wanafurahia kuishi kuwa kitu kimoja. Mambo ya kubaguana ati kusema ati lazima tubague wananchi wengine na wengine wanafurahi, hiyo maneno rais amesema iondolewe. Tunataka sheria ile inatumika Garissa itumike Nairobi pia. Maendeleo inafanyika Nairobi ifanyike Garissa pia, kwa sababu wananchi wa Garissa ni wa Kenya na wanalipa ushuru pia kama wananchi wengine. Deputy President, mimi nakushukuru kwa sababu wewe unamsaidia rais kufanya kazi na kufika kila kona ya taifa la Kenya. Unajua zamani tulikuwa na mwingine alikuwa na kichaa, map yake ya Kenya ilikuwa inaishia kona fulani pale juu ambayo sitaki kusema. Lakini wewe kila mwezi, kila wiki, kila Jumamosi unazunguka Kenya mzima ukihakikisha kwamba kazi inasonga, barabara inajengwa, stima inapelekwa, hospitali zinafunguliwa na maneno ile ambayo serikali imechaguliwa kufanya. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia wananchi wa Garissa kwamba msikuwe na wasiwasi. Hii serikali ni serikali yenu. William Ruto ni rais wenu. Nyinyi ni wananchi wa Kenya na hakuna mtu atawabagua wangali yeye anaongoza taifa letu. Wale ambao wanaendesha siasa duni, wale wa upinzani wako na nafasi hapa Garissa kweli? Watapata nafasi hapa? Simuliona siku ile rais amesema hii maneno ya vetting iondolewe, ati hao wanasema rais amefungulia Al-Shabaab kupata vipande. Hiyo watu siku ile watakuja hapa Garissa, watapata mahali ya kusimama? Wataenda mbio ile wajawahi kuona, si ndio? Watakuja kutafuta nini na wanatusi watu. Sisi tunawaambia Garissa and the Northern Kenya is part of this country. Na yule anataka kushindana na William Ruto hakuna shida. Wewe jitayarishe, funga viatu, tutaonana na wewe. Wale wote wanakubaliwa kupambana na yeye. Hata huyo wazimu ambaye tulifukuza, mimi nimeona jana ati anasema anataka kushindana na rais. Huyo anawezana kweli? Lakini mimi naona ni vizuri pia akimbie, sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukitaka kuhesabu wenda wazimu Kenya hii na hatujapata fursa. Wale watapigia kura ni wenda wazimu wenzake peke yake, hakuna njia ingine. Na hakuna mtu ambaye akili yake ni mzuri anaweza kufuatana na kiongozi ambaye kazi yake ni matusi, hakuna, na anabagua wananchi wengine. Mimi nawahakikishia kwamba hapa Garissa, kama vile naibu wa rais ametueleza, maendeleo mpaka itiririke, kwa sababu hapa ni Kenya pia, na nyinyi lazima mfanyiwe kazi kama mwananchi mwingine yoyote katika taifa letu la Kenya. Sitaki kusema mengi zaidi ya hapo, kwa sababu najua mdosi wangu wako hapa na ameshazungumza.
Sasa unajua mkubwa akishaongea hatuwezi kusema mambo mingi, si ndio? Hata mimi nimekuja na usaidizi wangu ya Artam. Mnajua Artam ni ngapi? Artam ni ngapi? Na Bogol? Bogol ni ngapi? Haya, na ukiweka iwe Bogol ingine, Bogol ingine, Bogol ingine, Bogol ingine, 500, Bogol 5.
500,000.
Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.
Wapi makofi ya Aaron Cheruiyot jameni.
Nimeweka hapo.
Asante sana leader. Yes.
Your Excellency, niko na masheikhs wa Garissa Township ambao wameokota pia wao pesa, wametuletea 600,000. So samehen lix boqol.
Hawa ni masheikh wetu jameni. Masheikh wetu wawili kutoka Garissa Township wamechanga 600,000.
Wapi hiyo msichana ingine? 600,000.
Asanteni sana sheikhs.
Kuja. Iko organization moja inaitwa Social Economic Empowerment Drive.
Yes.
Wameleta 200,000.